Unapitia, haijalishi nini na kukumba, haijalishi familia inakaa namna gani, tazamia Mungu, maana huyu Mungu ndiye amekuletea ukombozi, maana huyu Mungu ndiye amekutembelea siku ya leo. Huyu ni Mungu aliye juu mbinguni. Biblia inazungumzia Lazaro alipokufa, waliamini ya kwamba ikipita siku 4 mtu hawezi akapata uhai tena, lakini Kristo alipotokea, ilipokuwa ni biashara ya Kristo, haikujalisha muda, haikujalisha tamaduni. Nisikie mtu wa Mungu mahali hapa, haijalishi nini unapitia, haijalishi nini unatamani, haijalishi uko muda gani, Mungu akifikia ni wakati wake, ni yeye Mungu anaenda kulitenda. Nyosha sauti yako mbele za Mungu, mwabudu Mungu wakati wa leo, mwabudu Mungu kwa wakati huu. Chukua nafasi hii, tengeneza moyo wako, mwambie Baba, niko tayari hata na mimi.
Kwaya ni ya kazi gani unatuletea?
Asante kwa kunitembelea, niko tayari hata na mimi Baba. Lekanta zagalekatika riebea lekanika Father, we worship you, Lord, we give you glory.
Hakuna role kama hiyo bwana. Changanya.
We give you praise, we give you honor. We stand in this place and we declare, as it is written, that at the right time I, the Lord, shall make it happen. We declare in the name of Jesus, no voice, no altar, no power, no group, nobody will stand against what the Lord has commissioned. Daniel chapter 4 verse 35, nobody can oppose the will of God. So in the mighty name of Jesus, we declare that which the Lord has purposed will come to pass in this place. Every other voice that speaks in this place, it doesn't matter for how long, but it is written that the earth and all its fullness, it belongs to Yahweh. So in the name